Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki. Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais.
Mradi huu unaanzia kwenye chanzo cha maji katika tenki la lita milioni 10 lililoko Arusha mjini, kitongoji cha Ngaramtoni, ambapo kunakuwa na ulazaji wa bomba kuu lenye kilomita 48 na bomba za usambazaji kilomita 16, na mradi huu tunautekeleza kwa awamu kuanzia pale kwenye chanzo mpaka kufika hapa kwenye tenki la Nanja, ambapo tutajenga tenki lenye ujazo wa lita 500,000 ni kilomita 48, na huko katikati kutakuwa kuna matoleo 8. Toleo la kwanza litatolewa maeneo ya Waya, toleo la pili litatolewa maeneo ya CMC, toleo la tatu litatolewa maeneo ya Meserani, toleo la nne litatolewa maeneo ya njia panda ya kwenda Loksare kusudi uweze kuhudumia vijiji vya Meserani Bwawani, Engorika, Legloriti na Rararami. Toleo la nne itatolewa junction ya Monduli kusudi kwenda kuhudumia Monduli mjini pamoja na kijiji cha Lashaine. Toleo jingine litakuwa kwenda jeshini kwa sababu jeshini na wenyewe wana changamoto ya maji. Toleo jingine litaenda kwenye kijiji cha Arkatan, na tumeshafika kwenye kijiji cha Mti Mmoja kutajengwa kituo cha kusukuma maji kwenda kwenye vijiji vya Arkaria, Lepruko, Osimingori na Engaroji. Mkandarasi ameshaonyeshwa eneo la ujenzi, na nishukuru serikali ya kijiji cha Mti Mmoja wameweza kutupatia eneo takriban eka 2.6 kwa ajili ya kujenga tenki, kujenga nyumba za watumishi na kujenga ofisi ya chombo hiki kitakachokiunda kwa ajili ya kuhudumia vijiji vyote 13. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wajumbe, kwa hayo machache naomba kuwasilisha.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea mtu ambaye anaweza kuishi na watu, anaweza kufanya kazi na watu kwa ushirikishwaji. Hilo jambo kubwa sana kwa sisi jamii yetu. Kwa hiyo tunasema Mungu akuendelee kuongezea busara, akupe afya njema, uendelee kutumikia vizuri watu wa Monduli. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini amekuja ndugu yangu Msaki, kila jambo, kila siku kuna sehemu ataitwa, hata ikiwa saa 8 za usiku, anasimama, anasimama, anaenda na anasikiliza watu wa Monduli. Msaki umekaa na watu wa Monduli kwa heshima kubwa sana. Miradi ya Monduli ni mingi na ina changamoto nyingi sana, nyingi sana. Nilikuonea huruma sana siku ile umeitwa na mkuu wa mkoa pale, sasa unashindwa kuonyesha maelezo ndugu yangu. Wewe kazi umefanya nzuri, unataka sisi tukusemee? Wewe nyosha maelezo, kwa sababu huna baya na mtu, huna baya na mtu. Umetimiza wajibu wako ipasavyo kila sehemu. Changamoto zingine hizi ndogo ndogo za bili na vitu gani tuachie sisi, hizo za kwetu na Mkwela na watu wengine. Lakini kwa maana ya kusimamia miradi, ndugu yangu Msaki, miradi ya Monduli umeisimamia vizuri na Mungu akuongoze sana. Tunakushukuru sana sana, sio kidogo. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso, lakini ninapomshukuru Mheshimiwa Waziri Aweso nikijaga kwa Mama Samia nashindwa maneno ya kusema, kwa sababu sijui niseme nini, kwa sababu ametupendelea mno, ametupendelea mno wana Monduli. Wana Monduli wote nyinyi ni mashahidi, ametupendelea mno. Nchi nzima ina mahitaji mengi, na wanasema ketu ni kadogo sana.
Kugawana kote nchi nzima ni ngumu sana, kote kuna mahitaji, lakini kwa kweli kwa Monduli tumepata heshima na upendeleo mkubwa kutoka Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana na tunaomba sana ufikishe salamu zetu huko kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ndoto ya wana Monduli kuja kuona mabomba hivi ni jambo kubwa sana. Tunaomba tu na nyie mwitendee haki serikali, mfanye kazi zenu kwa uadilifu, lakini pia cha msingi hii simunyi maneno, kazi zote za hapa ni za wana Monduli, kazi zote za hapa za wana Monduli. Hii simunyi maneno hata kidogo. Kama mwakilishi wa watu wa wananchi, siwezi mimi kwenda kuhangaika kutafuta bilioni 20.3 alafu tena nisikie kuna kazi hapa anafanya mtu mwingine ambaye sio wa Monduli. Mimi usinipe hata senti 5. Usinipe hata senti 5. Lakini nataka nikifika kwenye mradi nikute watu wote ni wa Monduli wanafaidika. Kabla hawajaanza kunywa maji ya bomba wapate hiyo senti 5, senti 5. Sawa? Kwa hiyo simunyi maneno. Na nasema mbele ya mkuu wa wilaya hapa. Kama navunja sheria mtajua. Lakini hiyo simunyi maneno. Kabisa. Baada ya kusema hayo, mkuu wa wilaya, ninakushukuru tena. Niwashukuru jamani wote. Asanteni na washukuru sana, asante.
Naomba niwasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana mainjinia wetu. Injinia Msaki na kupongeza sana. Kila mradi ninaoenda kukagua, Mheshimiwa Mbunge, kuna mradi ambao tulikagua tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kule Nafco, uliona jinsi ambavyo mtu anaeleza mradi bila kusoma popote. Na leo amefanya hicho kitendo hicho Msaki. Ametaja vijiji vyote 14 na majina ya vijiji vya Kimasai mnayajua. Sijui kama yeye Msaki ni Masai, lakini anataja vyote. Mimi kama mkuu wa wilaya ninajivunia kuwa na mainjinia kama Msaki, kama Mheshimiwa Makaiti, kwa sababu anajua nini anafanya. Ndugu zangu, hizi pesa ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea Monduli, analeta kwa sababu ya huruma ya wana Monduli. Wananchi wa Monduli hawana njia nyingine yoyote ya kupata maji. Katika kipindi cha kiangazi hiki wanaanza kufikiria wapate wapi maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akishasikia sauti ya mbunge ndugu yangu Fred Lowassa, haraka haraka anatoa fedha. Mmesikia hizi pesa hazikuwa hata zimeandikwa kwenye ilani, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa fedha bilioni 20.3 kwa ajili ya watu wa Monduli. Na mkandarasi, ukitaka ujue Festo Kiswaga ni nani, basi cheza na Mungu. Mimi huwa siangalii mtu ni bilionea kiasi gani, huwa siangalii mtu huyu ana umaarufu kiasi gani. Nitakapoona mradi unachelewa kwa kadiri ya maelekezo ya ile mkataba wako ule, basi mimi na wewe siwezi kujua kama una bilioni ngapi kwenye akaunti huko, mimi nitashughulika na wewe. Watu wengine wanasema unajua mkataba inakuwaje? Tunaanza na wewe kwa sababu wewe utakuwa unachelewesha wananchi wasipate maji. Mheshimiwa Rais anapotoa zile pesa anataka watu wapate maji. Ni mabadilishano, wewe upate pesa bilioni 20.3, lakini wananchi wapate nini? Maji kwa muda. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wakandarasi wanaokuja Monduli. Yaani wewe unapoomba ile ukisikia kazi ya mradi iko Monduli, kwanza ujue kabisa kwamba uwe una uwezo wa kutekeleza mradi. Kama huna uwezo ujue utakutana na mkono wa chuma. Mimi hapa na wilaya zote nilizokaa, kiukweli niseme pesa ambazo Mheshimiwa Rais anazishusha pale chini nimekuwa wa kwanza kuzimaliza. Kwa Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie kwamba hizi pesa ambazo zimefika hapa, mradi huu utakamilika kwa muda, even hata kabla ya mkataba ule kuisha. Sawa mzee Jana?
Nishukuru Mungu kama bomba tumeleta hapo site na pangilio yetu inaenda vizuri. Hata nashukuru serikali na watu tunafanya kazi naye. Migogoro yoyote inaikuja wanasikiliza sisi na Tunafanua na tunamaliza hiyo kwa muda fupi. So tunaangalia kama hiyo kama mapangilio yetu kama itaendelea hivi hivi vizuri, tuna hakika tutamaliza hiyo miradi kwenye ndani ya muda yetu. Mwishoni tutamwambia sisi kwa bidii tutafanya kila kitu, tutafanya mpangilio vizuri na tutamaliza hiyo miradi kwenye muda inayotaka. Asante.